Mzee sasa. Naona maisha sasa yamekuwa magumu kwetu. Sasa tusipofikiria naona tutakufa maskini. Sasa tutakaa tu hivi hivi na sisi wazee wa majanga.
Kabisa.
Ha?
Kabisa.
Sasa itabidi tuende kutafuta wazungu, pia sisi tuende zetu downtown.
Ndio.
Usikia bwana?
Nakubali.
Nituambia sisi ni analog lakini hata huko digital tuko bwana. Ama uonaje?
Ni kweli unleta wazo la maana, lakini kusema kweli tuanzie wapi?
Wewe siku zote hujui pa kuanzia.
Najua, lakini si wenyewe hatujui kizungu. Naweza kuzungumza neno kumbe hivyo umezungumza tusi.
Kuhusu hichi kizungu, kizungu ni lugha tu. Ha? Kama hizi zetu lugha zetu hizi tunazosema. Kwani wewe watakuniambia huwezi kukaza ulimi na ukazungumza kizungu?
Kweli.
Tusijiache tu hivi hivi bwana.
Kabisa.
Kizungu kukaza ulimi tu.
Sasa mzee Chaha, ukitaka kumuuliza mzungu mtoto yalia, utasemaje?
The baby is ringing.
Wajua.
Hiyo tayari ashaelewa kama mtoto yualia.
Wewe umsomi.
Kuna kijana zamani alikuwa na wazungu. Tufanye taratibu, tukazungumze naye na tuelekeze vile jinsi tutakavyopata wale wazungu. Basi tukishapata wazungu wetu wa kike basi tushaupanchi sisi. Sasa ni tujue zile waji za kumtongozea yule mzungu. Ukizidiwa sana basi wazungumza tu ile lugha ile mawadi mawadi. I love you, I miss you, I want you, you go then come. Shampata. Sasa time tukutane kule maskani, sawa?
Sawa sawa.
Niache mimi niende kutana. Sawa?
Tuonana.
Haya bwana, sawa.
Bibie. Bibie.
Eh?
Umerauka na asubuhi kufua? Napata mke mimi. Hard working.
Uendapi asubuhi asubuhi na gongo lako hili?
Ndakutafutia bibie. Hamadero unayoanika Afrika masiku zunguka na kukutafutia ungeanika hapo.
Wenda nitafutia nini? Wafikiria yale mloko mazungumza jana hapa sikusikia.
Haya ni yapi tena?
Mazungumza kuhusu mambo ya kwenda tafuta wazungu. Mambo ya kutafuta wazungu wapi na wapi na wewe?
Bibie, sisi ilikuwa tuna plani ya kufungua kampuni ya wazungu kwa watu wa England wakija huku.
Wewe mzee wewe kila siku uishi majanga wewe.
Hakuna majanga yoyote bibie, wewe jua nenda kutafutia ule vali.
Hodi hapa.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Ha. Karibu.
Natumwa kifungu na mama.
Oh, kifumbu. Si wende zako sasa. Wangoja nini sasa?
Sikiza mtoto aliingia mgeni.
Antumwa kifumbu wewe, nenda zako.
Mtoto wa nani?
Mzee Ali kule chini Membeni.
Uko WhatsApp wewe?
Ha?
Uko WhatsApp?
Kwani pia uko WhatsApp?
Eh.
Hii simu yenyewe ndio iko WhatsApp hii.
Kabisa. Alaikum salam.
Nani nakusalimia?
Ha. Sikuwa tumesalimu, nilikuwa na
Ulikuwa muuliza nini msichana wenyewe?
kwa nataka kujua babake, maana babake sasa kwa ni ule mgema wa ni ule mgema pale ni nino.
Nenda zako. Nenda zako msichana. Nenda zako msichana, achana na huyu mzee hapa. Nenda zenu.
Asante.
Eh?
Ha?
Ah,
Wewe mzee, wewe nakwambia ubadilike na hizo tabia zako mbaya hizo.
bibi usinitukulie mimi ni kijogoo, ni mtu na heshima zangu mimi.
Yalia namna hiyo. Rejelea tena. Unasikia hiyo? Mgurumo huo ni C hiyo.
Safi sana.
Alafu ukishuka ukipanda hapa juu kidogo ni G7 hiyo.
Ngurumo kama simba hiyo. Sasa wapigana kucha ama wapigana kidole?
Ni kidole tu, sikiza.
Hodi.
C.
Karibu.
Hodi wenyewe.
Unaona C?
Karibu wageni.
Ah, karibu karibu karibu.
Hodi hodi. Ah, wazee waonekana eh. Mwaburudika hapa eh?
Naam, naam, naam.
Mwafundishana eh?
Naam, naam, naam.
Sawa sawa.
Asanteni sana. Naona wageni wakuja sasa, ngoja.
Ah.
Karibuni wageni.
Aya, Susan, leta keki
Haya.
Wageni karibuni.
moja.
Haya haya bwana. Tuonana eh? Oh. Oh.
Ah, mzee hata usifanye wasiwasi, juisi yako yaje.
Wewe vipi wewe? Mbona mambo ya aibu aibu? Unaona kitu tu wajifakia tu basi.
Hata hakuna wasiwasi wako. Susan, harakisha.
Sasa sikia sasa. Sikia sasa. Tukula tu mambo ya tunaona vitu kama hivi bwana. Vipi wewe?
Shika juisi.
Yaweza kupatikana kama majagi mawili namna hii.
Bila wasiwasi.
Sawa sawa.
Haya, niambieni. Naona kuna mambo mazuri mmeniletea.
Kabisa.
Unajua bwana, sisi bwana tutateseka kitu kidogo. Maana iliyotuleta hapa bwana, si bwana tumpata habari kwamba wewe bwana una uzoefu na wazungu bwana.
Ina maana mwataka kwa beach boy
Sasa sijui kama ndio beach boy wala ndio beach boat.
kwa umri huu?
Unajua nia yetu sisi sasa twende Ulaya bwana.
Hakuna wasiwasi. Ni muhimu tu muweze kufuata ile masharti yao, wana mila zao, wajua wale watu si kama sisi, unaelewa? Kuna mengine si utufurahisha, wao hayafurahishi, kuna wengine wao huwafurahisha, si hayatufurahishi. Lakini mkiweza kutekeleza, haina uzee, haina utoto mdogo, ile kazi ni kazi tu. Hajani tutakwenda Ulaya, si ndio?
Sawa.
Lakini sasa taniwaambie, la kwanza, huu ulafi huu mnaupenda hii. Umeelewa? Mzungu hapendi mtu mwenye kula. Ona wazungu chakula kila vidogo vidogo, lakini hula kama bata, sasa wote wahula tu. Sawa? Si eti ukienda kwa mzungu basi wapigilia mpaka muda nusu saa hujiwezi. Ah, hiyo biashara itakuwa nzito kwa mzungu. Ataona huyu sio binadamu wa kawaida. Ataanza kuogopa. Sawa?
Sawa.
Na hizi juice kama watia au amsavu mchumba wako, pengine unapata mchumba wa kizungu, basi waitia 3/4, robo, isijae, kwa sababu wazungu wana shida kwamba pua zao ni ndefu. Kwa hivyo ukiijaza, badala ya kufika mdomo kwanza itafika pua pale ndani, utamtatiza.
Ndio. Sawa.
Na lingine bwana, wajua sisi tuna tabia ni mtu akinuka asubuhi kuoga mpaka siku ya pili yake asubuhi, hiyo itakuwa ngumu. Mpaka saa zote umekula pamba, yani nguo safi. Kileo anasema pamba, unakula nguo safi, unaoga, vimarashi marashi hata kama vya Kisomali vile, ujipake pake angalau utoe harufu tofauti.
Kwani wazungu baba wapende watu wachafu eh?
Kabisa kabisa.
Ah? Ah, basi kwa hivyo sasa nitaanza kupiga mswaki. Nilikuwa sipigi mswaki siku nyingi sana.
Mzungu atakukimbia.
Hawapenda sana kukuramba pua, kuramba mdomo. Ah, nakubali.
Ehe.
Nakubali, sawa.
Wewe mzee Cha, kwa vile bado uko ngangari yani, umeelewa? Itabidi ufuatilie maniga maniga yani ile tamba yako ile ya mtaani, umeelewa? Na wewe mzee sawa sawa, itabidi saa yote usome gazeti. Gazeti la Kizungu, la Kiingereza, ili upate kutoa hii mdomo wako mwepesi.
Ndio.
Umeelewa? Mimi na hakika mzee Chwa na mzee sawa sawa hatumalizi wiki, kazi ndogo sana kwenu.
Nakubali.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Twaenda downtown bwana.
Tutavuka nje.
Eh? Lakini mzee, mimi nakwambia na kukataza.
Ah. Eh?
Ule uro na ulafi ule ulionao bwana.
Wanafikiri mwili waja hivi hivi. Wazungu wataka mabonsa.
Okay, kwa vile leo mmekuja siku nzuri, mmebahatika, niko na nafasi, umeelewa, sina kazi muhimu vile. Ningeomba kama nyinyi mna nafasi, na hakika mna nafasi kwa sababu mnahitaji kitu. Niwapeleke baharini, beach kule, nioneshe vile mzungu anavyofuatwa, utaratibu wake yani. Umeelewa? Maanake sitaki mufeli. Nyinyi wazee wangu hapa mtaani nawasikia maarufu. Sasa nataka hii biashara kwenu isiwe nzito. Sasa badala ya kuwatuma, nitawapeleka mimi mwenyewe, nitajitolea siku ya leo, twendeni beach.
Tuende beach eh?
Naam.
Eh, huko kwenye beach plot.
Naam.
Sawa sawa.
Susan, utaondoa.
Come. Oh, welcome. Get forward.
Sasa hapa ndio sehemu ya biashara sasa.
Uh-huh.
Tutaanzia hapa. Huu ndio ufuo wa bahari na hapa ndio pahali ambapo wazungu wanapatikana.
Hapa. Uh-huh. Ndio.
Tamina.
Sasa vile msisahau vile nilivyowaambia. Una bounce bounce. Ili yule mzungu asikuone kwamba ni mzee bado kwa ngangari. Sasa mzee Chwa, hebu testi kwako kwa nione vile utaanza kuwa mfuata yule mzungu yani.
You know what I say, oh what I know, yeah?
Sasa mzee Chwa, naona ushapasi mtihani. Lakini muhimu ni ukaze kamba.
Ndio.
Usirudi nyuma.
Oh.
Sawa? Sasa mzee sawa sawa, niko kwako sasa. Nitaka kile chako cha kukaza pua na kulegeza ulimi. Maanake kubounce wewe huwezi. Sawa? Wewe nakupa kazi nyingine tofauti na huyo.
We never on the Rexes, and I will not son like sensible on the breakfast.
Ah, nimekubali.
Huh? Huh?
Sasa mzee sawa sawa, niko kwako sasa. Nitaka kile chako cha kukaza pua na kulegeza ulimi. Maanake kubounce wewe huwezi. Sawa? Wewe nakupa kazi nyingine tofauti na huyo.
We never on the Rexes, and I will not son like sensible on the breakfast.
Ah, nimekubali.
Huh?
Nafikiri umetia kidole cha gumba kwenye pua kwa kulegeza, kwa kukaza pua tu au uko sawa, lakini ukaze kamba.
Eh? Najua sana
Muhimu ukaze kamba na roho yako ya jabari.
Sikiza Bwana Ashirafu, mimi nataka vitoto vile vichanga vichanga vya kunisafisha roho yangu. Kikija tu mara moja, wallahi so fragrance on the black says.
Hutaki wazee, hutaki pesa.
I don't like things.
Mzee sawa sawa bado mpaka sasa hajafika. Hii nini sasa? Watu wengine washamba.
Nkakuchukulia mkate?
At what?
Nkakuchukulia mkate?
Wewe kutoka hapo ulikuwa ndani huko umekaa umeniwekea chai hapo, umekaa umemaliza muda mrefu sana hapa. Eh? Kisha afu na nataka kununulia mkate. Mkate gani? Mimi nataka kuanza mazoezi ya kula machips na makuku na makebabs. Usikie?
Mbona mzee wewe hutaki kubadilika kila siku? Mzee mzima hapo ulipo tena mvaa vipuli. Ni mfano gani kwanza uonyesha kwa jamii wewe?
Usinichunguze maisha. Wewe unataka kwenda Ulaya?
Ah, sitaki kwenda Ulaya, nenda wewe.
Unataka kwenda downtown?
Nenda wewe uko Ulaya.
What?
Yes.
What?
Yes. Mimi nami pia nasoma, usinione hivi.
Kwanza mimi unanichelewesha mimi. Wewe unanifikiria. Sasa unaanza tabia gani? Lete mimi kofia yangu, mimi nataka kwenda bwana.
Sikupi.
You don't see me I'm a beautiful? Lete kofia hapa. Lete kofia. Hiyo sahi yako, chukua mwende zako nayo. Mimi sina haja ya unaona nini.
Nachukua mwenyewe chai yangu.
Kaa mimi mpaka saa ngapi hapa?
Oh, magazeti haya ya Kenya kivituko vituko, kutizama mtu mwenyewe maguu juu kichwa chini. Ah, maangalia gari hili maguu yatizama juu. Sijui ni accident, sijui ni nini. Clasolva Blikrestantizlivigaro Tupilizo Tansilizo Kofilasi Dansli Finslavoroba. Vituko vituko. Kihindi sijui ni Kifaransa sijui ni Kijerumani. Dasle Fansle Kreblo Lesample Krezogle Status Golbareso Nasale Viralecordes.
Hebu wewe mwenyewe.
Eh?
Wasoma gazeti?
Nakumbuka kule Ujerumani nilipokuwa kule England.
Unajua kusoma wewe?
Ah, nasoma sana, nasoma Kerere University.
Msoma wapi? Gazeti lenyewe pia nilishika juu chini hivi.
Mimi naona pengine hawa watu walikuwa mpata accident, mimi naona maguu yalikuwa yako juu, kumbe hivyo. Ah, kweli. Kweli bibi, hapo sema kweli.
Tena wasoma gazeti la kizungu. Kizungu.
Uganda alikuwa nikisoma sana. Uganda nasoma paka Makerere mimi.
Haya. Hapa pana simu yako ilikuwa yaliyo huko ndani.
Aha. Oh. Naandikwa Ambassadors
Masagesi nini hebu? Hii message hii.
toka England.
Tena message yenyewe ya mzee Chwa.
Na
Yuwakwambia wende mwende kule maskani kwenu.
basi niwache mimi nende.
Maskani hizo maskani za wapi?
Hii ofisi tumfungua jana.
Angalia vile wewe mwenyewe utamvaa mzee mzima kama wewe wavaa kofia na nini na miwani hapo ulipo.
Hii bibi kikofia na miwani usione ndio kenye mvuto hiki. Unione wewe siku hizi vile nilivyokuwa handsome. Ha? Na kuwa kitu.
Haya, nendeni. Lakini bora msiniletee majanga. Maana hayo mambo yenu basi yanisinya kweli.
Haya mambo ya kushangaza sana. Haya maneno mnazungumza kweli?
Kweli.
Yale kwa mabichi boy. Ha. Haya nitawaonaje mimi hawa?
Wawaona. Nitawapigia simu.
Hebu wapigie. Fanya haraka wapigie, nina haja nao sana niwaone hapa. Watu wazima wajifanya mabichi boy.
Ah, mzee Cha. Mi bwana naona ninachoka bwana. Kila siku mzungu anatafutwa, hapatikani, haonekani. Ah, mimi bwana sasa naona nenda kushindwa sasa.
Sasa wewe mbona umegive up mapema bwana? Why? Juzi nilikwambia mimi, eh? Kafate fate kile kinyanya, lakini wewe ukasuasua wewe mwenyewe.
Likiona kile kinyanya chenyewe kinchoka hata kina mauzo. Bibie, Eh?
Halo. Huku nyumbani kunkuja mgeni.
Ndio, ni ule ni mgeni.
Labda kwa sababu yale mambo yenu, hizo biashara zenu.
Nije na mzee, nije mimi na mzee Chwaha eh?
Tena nyote.
Sawa. Sawa, sawa, tuko njiani basi twaja.
Haya. Sasa hivi.
Twaja hatukawii.
Waja.
Waja.
Waja tena wote.
Kuna mgeni nyumbani. Sasa sema twende sote.
Okay, basi sasa twenzetu sisi. Sawa?
Sasa.
Watu wazima jifanya mabichi boy.
Kama wale ukizungumza waambiwa waenda tafutiwa, utasemaje? Lakini sasa yansinya.
Sana. Watu wazima hao waenda beach boy.
Ha. Naam.
Mbona wajificha sasa?
Twaja kaka.
Hebu John, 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 John.
Twaja brother. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali zako bwana?
Hali nzuri.
Mbona saa hizi?
Nakujia wewe maana vituko mnavyofanya hapa visieleweka. Ha, mwatoka wapi?
Tutoka kwenye party kaka.
Na hizo kofia.
Tuliziokota barabarani njiani.
Kofia umeokota tatu.
Za watoto.
Tatu umeokota tatu mbili.
Kofia mbili tu.
Kama nyinyi wenyewe.
Kama sisi wenyewe lakini tuwaokotea watoto. Tumeokotea watoto.
Nyinyi kwanza mshakuwa warongo sana nyinyi. Yaani wewe mtu mzima hata kwa beach boy vianzaje?
Hatukwenda bichi kaka.
Eh?
Sisi ntoka party.
Kwani hawa marongo?
Wake zetu wanafiki hao.
Ama mbana.
Watoka patia wapi? Watoka patia wapi wale na watoka baharini michanga pia injaa tele kwenye viatu ile.
Wasikia sasa?
Wale wanafiki. Sisi hatuko kabisa sehemu za mabichi gae. Sisi twatoka kwenye party.
Sikiza, sikiza ndugu yangu wewe. Nyinyi ni wa kutoka hapa mkaenda wakachukua wale beach boy mkawaleta skuli wakasoma. Wasikia? Tukawa kitu kimoja, mkasaidiana na chifu na watu mzee wa mtaa, mkawaachisha zile kazi zao za beach boy kule. Nyinyi ndio mwenda kuwapalilia moto sasa. Hii ni akili gani?
Mimi hata nashangaa mtu mzima umvi tele kichwani hati mbichi boy. Hata una haya.
Sikizeni bwana. Nyinyi mwaleta maneno kwa sasa hata huyu kaka pia hatuamini tena sisi.
Mabichi boy.
Hii tabia gani?
Mwensinya na hizo tabia zenu watu
Sasa watu wazima nyinyi kwenda kwa mabichi
Sikiza
wazima.
boy mwanzaje?
bwana. Sikiza bwana. Haya maneno mimi naona yanzidi haya. Tushike njia twende. Wachana nao.
Afadhali, afadhali.
Sisi tuondoka basi.
Sasa mwenda wapi?
Enuka basi na wewe.
Ala.
Mwenda zenu wapi?
Mwenda zenu wapi?
Mwenda zenu wapi?
Basi kama waenda na sisi twende zetu. Twende zetu.
Ah, twende twende.
Nendeni na mkama aenda pia sisi twenda zetu.
Twenda zenu wapi? Nasi twenda zetu, twende zetu.
Nendeni na sisi pia
Twenda zetu.
Na sisi pia twende zetu.
Twende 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 zetu mume wangu.
My husband usende wana.
My baby show.
My husband
Sisi pia twenda zetu.
My baby show.
usende. My husband usende, sasa nasi yangu ukienda mimi nitafanyaje?
My baby show, please. Please, my baby show. Please, my baby show.
wewe hutaki kuacha.
Nisamee my husband.
Kama hutaki kuacha mimi nenda zangu kwetu.
Sendi tena. Kwa mzungu gani? Mzungu bombo. Bas, nisamee, sendi tena.
Tena uache basi hayo majanga yako.
Usiende tafadhali baby show.
Nenda huko baharini huko. Hata ukalia. Walitwana nini? Haya, amka basi sasa. Amka basi.
Entertainment Limited.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.